Mtazamaji wa Kismaty TV, kuelekea zoezi la sensa ambalo linatarajiwa kufanyika Agosti mwaka huu, basi serikali imekuja na njia madhubuti kuweza kuwapata watu ili kuweza kuwahesabu. Kama huko mkoani Manyara, mkuu wa mkoa huo Charles Makongoro Nyerere ameweza kusema kwamba wananchi mkoani humo waweze kutoa ushirikiano kwenye zoezi la sensa ya watu na makazi linalotarajiwa kufanyika Agosti mwaka huu. Amesema kwamba lengo lao wao kama serikali ni kwamba wataandaa nyama ya kutosha kwa ajili ya jamii ya Wahadzabe wanaofanya shughuli zao za uwindaji, ili zoezi la uhesabu likifanyika basi wawepo nyumbani kwao. Nikimnukuu alisema kwamba ninawahakikishia Wahadzabe zoezi la sensa ya watu tumewaandalia nyama ya kutosha, alisema Makongoro. Amesema hayo wakati akizungumza na wananchi katika maadhimisho ya sherehe ya wafanyakazi mkoani humo zilizofanyika mjini Babati. Mbunge wa jimbo la Babati mjini, naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo, Mheshimiwa Paulina Gekul amesema kwamba sensa ni muhimu kwa maendeleo ya taifa, hivyo ni muhimu watu wote kushiriki kikamilifu. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania naye Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alitangaza zoezi la sensa ya watu na makazi kufanyika Agosti 23, 2022, ikiwa ni kauli mbiu isemayo sensa kwa maendeleo, jiandae kuhesabiwa. Naye waziri wa fedha na mipango kupitia ofisi ya taifa ya takwimu NBS kwa kushirikiana na ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali Zanzibar OCGS ipo kwenye maandalizi ya kufanya sensa hiyo. Sensa ya watu na makazi ni zoezi la kitaifa linalofanyika kila baada ya miaka 10, ambapo sensa ya mwisho iliweza kufanyika mwaka 2012. Hivyo sensa ya mwaka 2022 itakuwa ni sensa ya sita kufanyika nchini baada ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar mwaka 1964. Sensa nyingine zilifanyika mwaka 1967, mwaka 1978, mwaka 1988, mwaka 2002 na mwaka 2012.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele.